Mimi nawatakia kila la heri na nimefurahi kusikia hivyo, na mwisho wa siku ile bibie ndo wakati wake wa kupata mtoto sasa hivi. Kwa sababu mimi nimekuwa nikitoa rai kwa vijana wa kike kwamba wazae jamani, kwa sababu umri hausubiri. Kwa hiyo yule mtoto amezaa kwa wakati sahihi, Mungu amembariki mtoto, mimi nimefurahi. Kijana wetu naye Jux naye amepata mtoto kwa wakati sahihi. Mimi nimebariki, mtoto atakuwa vema, baraka za shangazi wanazo. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahi. Asiyefurahia ujio wa mtoto duniani huyo mchawi. Mimi nimefurahi, malaika yule amekuja, yani nimefurahi kiukweli. Tena nimeshangilia sana na nitaenda kumuona huyo mtoto. Nitaenda kumuona na nitamtunza.
Utaenda kumtunza mtoto wa Jux.
Jux ni msanii wetu. Sisi ni mashabiki zake. Priscilla ni wifi yetu. Kwa hiyo lazima mashangazi tutajitokeza kwa namna yote ile. Tutaenda tu kumuona mtoto. Tunasubiri tu mtoto aote masikio, mimi nitaenda. Naam.
Kwenye interview iliyopita ulisemaga bwana kwamba kwenye maisha yao ya ndoa unaona Priscilla akiwa binti mdogo ambaye hajamaliza heka heka, lakini Jux ashamaliza. Kama kutakuwa na usumbufu sumbufu na changamoto kwenye ndoa yao, wamepata mtoto sasa walimwengu pia wanaweza wakasema kwamba maneno yako wewe ulisema kwamba inaweza isiende sana na purukushani zikawa ni nyingi kutokana na Priscilla kutomaliza zile heka heka za ujana.
Siku hizi ukishajifungua ni siku 14 tu mambo yanakuwa sawa. Wengine wanatoka kwenye kisu wanaingia moja kwa moja kazini. Kwa hiyo bado sijafuta kauli yangu kwa sababu eti mtoto amezaliwa ndio nifute kauli au mimi nitishike kwa hilo, hapana. Shida ipo pale pale kwamba yule binti kwanza, uzazi siku hizi hata wasichana wasiogope kuzaa. Teknolojia imekuwa, uzazi hauharibu chochote wala humpunguzi msichana urembo wake wala haurudishi nyuma kwa lolote. Kwa hiyo binti ataendelea na harakati zake kawaida na haizui kuzaa kumfanyi mtu kukua. Kuzaa kumfanyi mtu eti yeye abadili tabia. Tabia ni dawa. Kwa hiyo mimi yani tabia ni kama yani tabia haina dawa. Tabia ni kama ngozi, huwezi kuibadili. Kwa hiyo mimi msimamo wangu uko pale pale, mimi sioni future licha ya kuwa mtoto amezaliwa, lakini mtoto sio sababu eti kwamba tutadumu. Wangapi wamezaa na wameachana? Mimi sijawaombea waachane, lakini kwa ninavyoangalia kwa jicho la tatu, mimi sioni kesho ya pamoja kwa wale watu. Binti bado mdogo, kijana naye amemachua lakini ekaeka nyingi, wasanii wote. Kwa hiyo mimi binafsi sioni sana kesho ambayo ni njema kwao.
Mtoto kwao wewe bado halikuaminishi kwamba basi binti ataamua moja kwa moja kumaliza ya ujana.
Kwani wangapi wamezaa na wameachana? Si wengi tu. Mtoto sio sababu ya watu kudumu. Watu wanazaa na bado wanaachana. Kwa mimi sijawaombea waachane, ila kwa macho tu ya kawaida mimi kama shangazi mtu mzima, mimi sioni mbali. Yaani naona tu ni wakati tu wako kwenye honeymoon. Honeymoon ikiisha tutaanza kuona matukio. Niko hapa, iko siku mtakuja kuni. Leo mmenichamba kwa kuniona labda mimi nilizingua, nimezodoka, lakini iko siku mtarudisha credit kwangu. Kwa sababu niliwahi kusema sijui nani yule mwingine nilisema ikaja kutokea. Kwa mimi huwa ninasema na yanatokea. Yatatokea tu, ni issue ya wakati, wasinikatie tamaa. Naam.
Wewe una jicho la kutazama na kuwashauri vijana ukiona kama kuna jambo unaliona kwa jicho lingine. Kuna Hamisa Mobetto na Azizi bwana. Nimeona watu wanauliza wanasema hivi kweli ndugu zetu wapo, mbona kama wamehama dunia? Mambo kimya. Unahisi ndoa ipo hivi?
Itakuwepo, kwani ndoa si makaratasi? Ndoa ni makaratasi tu. Si walisaini wale. Ndoa itakuwepo, lakini sasa ni kwamba lile, yani ndoa ya makaratasi ipo, ila uhalisia wa ndoa kama ndoa wenda hamna kitu. Unajua watu wanawezaga wakamalizana, yani kwanza sisi wambea au sisi watu huwa inatufikia baadaye sana taarifa, lakini kama mambo yamevurugika mnaanza kuona tu hivi hawako pamoja, mmoja yuko mashariki mwingine yuko kusini, sintofahamu nyingi, lakini mwisho wa siku unakuja kugundua tu kwamba kumbe hawa watu maskini tayari pancha.
Miezi mitatu minne iliyopita.
Siku nyingi pancha ilishatokea. Kwa hiyo sisi tujipe muda tu, tuwe na subra, lakini lolote tunaweza kulisikia kwa sababu yule mtoto bado ni mdogo. Yule mtoto ni mdogo sana, na kama unavyojua kijana wa miaka, yule mtoto sana miaka 27. Kijana wa miaka 27 si sawa na mwanamke wa miaka 47. Yani mvulana mwenye miaka 27 yani mvulana mwenye miaka 27. Yani kwa mwanamke mwenye miaka 27 na kijana mwenye miaka 27 hawajalingana ujue. Kwa hiyo ukimzidi mumeo miaka, mume wake ana miaka 27, yule bado ni mtoto sana. Ni mtoto. Yaani mwanaume mwenye miaka 47 ndo anatakiwa awe na msichana wa miaka 27. Angalau. Lakini sasa unakuwa na miaka 27 mwanaume, mwanamke anakuwa na miaka 30 na kitu kweli. Yaani haiwezi, yule mtoto bado mdogo, yule kijana bado mdogo sana. Aachwe afanye mambo yake bado, tusimbane bane. Aachwe acheze mpira, aachwe acheze na watoto wenzie. Tusimbane kwenye mambo ya ndoa bado. Yaani yule ni wa kupewa utamu na kusubiriwa na kuachwa. Sio kubanwa banwa eti mume wangu mume wangu. Tunampotezea muda alafu tunamchosha. Yule bado mdogo sana. Kwa sababu mimi siku zote huwa nasema mwanaume mwenye miaka 27 Yani sijui nimfananishe na nani. Niseme tu mwanamke mwenye miaka 37 au 47 ndio ni sawa na mwanaume mwenye miaka 77. Kwa mwanaume mwenye miaka 27 akiwa na mwanamke mwenye miaka 30 na kitu, yuko na mama mzazi au mama au bibi kabisa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Ni ngumu kwenda sawa. Yaani unamrudisha kijana, unamfanya kijana awe mshamba tena. Takiwa apate vibinti vidogo vidogo chuchu saa 6 waweze kwenda sawa. Naam, yule mtoto mnamuonea kumpa mama mzee wa kumi.
Ukirudi kwenye uhalisia unaiona pancha pia.
Pancha ipo tena kubwa sana kwa sababu yule mtoto ni mdogo. Yule mtoto ni mdogo miaka 27, mtoto wa kiume wa miaka 27 ni kumuonea kumpa mke. Ni kumuonea.
Kumpa mke wa miaka 30 plus.
Mwache mtoto amalize ujana wake. Unamleta kijana mdogo tena ana hela, unaona? Bora angekuwa hata hana ungesema analelewa. Yule hela anazo. Sasa unampa mama wa nini? Unatakiwa yule mtoto aishi maisha yake ya ujana, afurahie ndoto, achague mwanamke wa ndoto zake. Angalau amzidi mke wake miaka 10 basi. Ndio inapendeza, apate heshima anayostahili. Yule mtoto ni mdogo, tumpe muda. Tusimbemende, bado ni mdogo. Naam.
Ukikutana na wanawake wengi ambao wana maumbile makubwa, watakwambia hawako huru kutembea au kwenda kufanya shughuli za kawaida za kibinadamu, kwa maana kwenda dukani, kwenda sokoni kununua hiki, kutokana na namna watu wanavyowachukulia na kuwapokea wakiwaona. Kwa Softena ipoje? Huwa binafsi hujihisi kunyanyapaliwa? Yani wewe unajiona uko sawa tu na huwa uko comfortable, au ni kama hawa wanawake wanaosema hawako huru kushuka kwenda dukani labda kutembea kwa miguu kutokana na maumbile yao?
Kwani mimi nina maumbile makubwa? Mimi nipo kawaida jamani. Bana sioni, labda kama nina maumbile makubwa uniambie nianze kuogopa. Mimi niko huru sana. Sema huwa nataniwa tu na kutaniwa kwangu sioni kama nina maumbile makubwa labda. Mimi naonaga kama vijana wanaamua tu kutufanya watani shangazi zao. Kwa hiyo mimi napokeaga tu kama utani na wala huwa sikasiriki. Kwa hiyo mimi sioni kama na maumbile makubwa, lakini kama ni makubwa mniambie nyie ili nianze kujificha, na sidhani kama nitajificha kwa sababu mimi nachukuliaga kama utani. Wanakuzomea wewe ukiwasogelea wananyamaza. Wanakupigia kelele ukiwasogelea ukaambia haya niambie, wakubwa wanafaidi, haya nimekuja mfaidi, kimya. Hamna hata anayeomba namba. Wanakaa kimya. Kwa hiyo mimi naonaga wale ni
Ndio hizo sasa, kama wanakuambiaga wewe wakubwa wanafaidi.
wanasema hivyo, lakini ukiwafuata waambia haya njooni mfaidi wanangu, wanakimbia. Kwa hiyo mimi nafsi naonaga ni kelele za vijana kupenda kutania mashangazi. Mashangazi tunataniwa na sisi ni watani wao, na niko radhi kupokea utani wa aina yoyote kutoka kwa vijana wangu. Nawapenda vijana wetu na watoto wetu tumewazaa juzi 2008, alafu niambia watanitisha. Tumewazaa wenyewe. Kwa hiyo kinitania mimi naona ni vizuri kutaniana na watoto. Ni watoto wadogo tumewazaa wenyewe sisi hao.
Unasema wewe hujioni, wakati wewe mwenyewe ndo unatuambia bwana mume wako kakupendea mzigo. Sisi ni siri uliyotupa wewe.
Mume wangu kapenda mzigo, ni kweli, lakini sasa ndio sio mkubwa sana.
Sasa huo mzigo sasa, wengine pia ukipita sehemu na vijana watu wazima nao wenyewe.
Ni kweli hata hapo umeona wameanza kunitania, lakini mimi nachukuliaga kama utani. Yani hainipi shida. Unajua sio vizuri kukasirika Sio vizuri. Mimi nawachekea tu. Sio ni sababu ya kukasirika. Sababu ukikasirika utani ndio unazidi. Kwa mfano kuna hao wenzetu waliojaliwa vifua vya simba. Nadhani unawajua. Wenzetu waliojaliwa vifua vya simba huwa hawataniwi sana kama sisi tuliojaliwa mikia mirefu. Kwa sababu gani? Wale wana hasira. Yani sisi wenye mikia mirefu tunataniwa sana kwa sababu tunacheka, tunaga shida sisi. Ila wenye vifua vya simba wana hasira, wakitaniwa tu wanapigana. Yani issue ya kwanza hawajikubali. Wakitaniwa vile wanaona kama wanachukulia kama ulemavu ule, wakati ni baraka zile. Kwa hiyo wale wenye vifua vya simba wanachukia. Lakini ndio maana utani wao umekuwa mkubwa. Utani wao umekuwa mkubwa na imekuwa ikiwa kosti. Na bila shaka hawataniwi sana, inatumika kama tusi. Sisi ni watani, wakitutania tunacheka, tunafurahi kwa sababu sioni kama ni adhabu. Hata ukinitukana mimi naona kama ni umejaa wivu. Watu wamejaa wivu sana. Kwa hiyo ukitukana mimi na enjoy, naona maskini wewe. Alafu pia sioni haya. Kwa sababu at the end ndo maumbile ya kike. Mwanamke ameumbwa hivi, mwanaume ameumbwa vile. Kwa hiyo siwezi kuona haya. Ukinitania nafurahi, nacheka. Napenda.
Sawa bwana, mwisho wa siku Softena ipo Pade na watu wa Buza, Tandika, wapi Temeke, yote umesema mtakuwa na wiki ya mtaa kwa mtaa mkiwa hapa Pade. Lolote pengine kwa wale sasa ambao wataona interview hii lakini watahitaji kufika, kuna namna, kuna promotion, kuna ofa ambazo zitakuwepo.
Bidhaa zetu zote zipo kwenye ofa.
Kuna zile yani kwa wale wenye changamoto ya chunusi, madoa, kila kitu, nadhani bidhaa zetu zinajieleza, wanazijua. Kwa hiyo zote ziko kwenye ofa, alafu asilimia mpaka 70 ya punguzo la bei. Kwa hiyo wakija watapata bidhaa kwa bei ya punguzo, watapata ushauri. Nadhani wakija wataondoka bure. Kwa kama mtu ana changamoto, wadada wale ambao wananuka kisamaki, kuna wadada wamechoka, kuna wadada, kuna mashine zimeoza, mashine ni mbovu. Watoto wa kike wametumika. Ushaona? Yaani watoto wa kike wametumika vibaya. Na kama unavyojua mwanamke ukitumika vibaya unatoa shombo. Kwa wale watoto wa kike waliotumika vibaya tunawakaribisha, tuna tiba. Wale wamama ambao hawajui kujisafisha vizuri, tuna dawa nzuri, tuna sabuni nzuri za kuogea. Kwanza unaanza na sabuni ya nani, sabuni bar soap. Ukimaliza inakuja sabuni ya maji. Baada ya hapo unafanya scrub, unang'aa. Hata kama ulikuwa una tabia ya kunukanuka vya harufu harufu, vyote tunapiga chini. Kama ngozi yako ni chafu chafu, unachafuka. Kama unapenda kung'aa, tuna bidhaa za kung'arisha. Kama unapenda kupoza kama shangazi hapa, tuna bidhaa zinazokufanya una glow huku umepooza kawaida. Kwa hiyo vitu ni vingi, waje Pade, bei ni nzuri. Yaani punguzo la hadi 70%, maana yake unakuta bidhaa saa nyingine unauza 60,000, unakuta ni 40,000. Kwa hiyo vitu vya kawaida sana hivyo. Vingine mpaka nusu bei. Dawa za mba, wale watoto ambao unakuta mama na watoto wake wana mapunye yameshindikana. Tuna dawa yani tuna dawa ya kuondoa mba ambayo ni sijui nizungumze vipi. Siku 3 matokeo. Kwa hiyo waje Pade. Waje hapa Pade Mapambano, Buza Mnarani, wakikwama tupigie simu, vijana wangu wapo, mimi nipo, wale wenye chunusi sugu tunawafanyia fasho na scrub yetu inatoa matokeo ya hapo kwa hapo. Yaani waje watuunge mkono. Wache maneno mengi. Softena tuko vizuri, alafu wasikae wakatukana tukana ovyo, yaani wakamchamba chamba shangazi. Saa nyingine hainifurahishi, nitakuja kupata maradhi ya moyo, watanikosa. Sasa sijui watamtania nani. Wasinitukane sana, na mimi nina moyo. Lakini pia wakizidi na mimi nina mdomo, nitawatukana. Yes, kwa hiyo tutatukanana. Kwa hiyo sio vizuri. Tusameheane hivyo kwa sababu sina la ajabu. Mimi sijawahi kukaa utupu. Mimi nimekaa nimerekodi video yangu, mimi nimeegesha kamera kimekaa kiupande upande ili tu nikuoneshe kwamba jamani, njoo na wewe, kwani upigwe pasi? Unapigwa pasi umekuwa muhindi wewe. Wewe ni mbantu bwana. Jivune, njoo kaa kibantu. Mimi nakosea nini? Mimi nakosea nini kukuonesha kwamba huu ndo ubantu? Lakini wananiinukia wima, wananitukana wakati mimi wala jamani sijawahi kukaa utupu. Waje tu wababa waje, watakuta scrub nzuri, wababa wamechina, wababa wameharibika machunusi, manini, mandevu, mtu ananyoa ndevu, mapele ya ndevu ya nini sasa unashindwa kuwa handsome, unakosa totals. Njoo tukupe scrub nzuri sana. Mimi nitakupa hata bure mbaba ukija. Hata bure nakupa. Mimi nawapendaga wababa, nawapaga tu bure. Nitakupa hata bure kwa sababu bidhaa zipo nyingi. Nikikupa bure kienda kukupendeza kesho na kesho kutwa utaletea mke wako na dada yako. Kwa hiyo nyie njooni, hamtushindwani humo. Alafu pia kuna ofa kwa wale wadada wa mjini. Tutawanunulia vinywaji hapa. Watu watakula. Yaani kama unavyojua Pade ni kijiwe cha starehe. Hapa warembo wote wa mjini njooni mtakula. Mimi shangazi yenu nitalipa bili. Sina shida wala sina baya. Naam. Leo nimechanga.
Lakini comment zimekuwa ni nyingi za watu kwamba kama video zako zinakuwa na makusudi sana kwa waja bwana. Ukiona namna wanavyokuwa tag kwa namna hiyo, binafsi kuna namna labda inakuumiza. Tunajua wewe upo kwenye maisha ya ndoa, pengine pia labda mahusiano yako ushazungumza pia kwenye interview pia kwamba mume wako hana shida, lakini zimekuwa ni nyingi sana hizo comment kwamba Softena kila akirekodi video yeye kajibinua, yeye kajibinua, hata kama ni product hizo si ushatuelezea, kwa nini usiendelee na video za kawaida?
Actually kwanza nimefurahi kwa sababu nimeona watu wanaguswa. Unajua watu ni Watanzania bwana, sisi au binadamu kwa ujumla sasa hivi wamekuwa ni wa ajabu sana. Ukiweka product labda mtu anaangalia, jamani hilo liko wazi. Yaani ukiweka kopo lako la cream hapo au kopo la scrub, watu wana scroll hawaangalii. Ukiongea tu umeongea uso hivi, umeonesha uso, hawakuzingatii. Lakini ukiwaonesha kitu kidogo cha kuwatoa mapovu, povu linatoka mpaka linamwagikia. Kwa sababu ukizingatia wala huwa sio kwamba huwa anajibinua. Yaani afu sio kila video huwa naposti kwamba nimebinuka, hapana. Video nyingi tu naweka, lakini zile ninazoonyesha uso peke yake wala hawaziangalii, hawaoni. Yaani mbona kila video unayoposti wewe umejibinua? Lakini ukweli ni kwamba katika posti zangu elfu ngapi sijui 7,000 kwenye mtandao wangu wa Instagram, mimi nimetokea kama mara 10 tu. Kwa zile posti 6,990 zote Hawazioni. Wanaona ile moja tu ambayo nimejaribu kukaa kwenye engo fulani niwaoneshe kwamba yaliyomo yamo, ili wateja wangu waje wanunue dawa za nyashi. Umeona? Hiyo tu ndo wanaiona na ndo wanaipeleka viral. Hizi nyingine hawaoni. Kwa hiyo watu wanataka kitu kinachoibua hoja na hisia, na ndivyo wanafanya. Lakini sio kwamba mimi sijui ninachokifanya. Na ninafanya kusudi kweli, sio kwamba hata ni bahati mbaya, ili mapovu ya watoke, haters waone na wateja waone, maisha yaende, tuishi mjini. Njaa inauma vibaya sana. Kwa kama unaweza kutengeneza content ambayo inawashtua, wanakuja wanakusupport kwenye biashara yako, mimi nashukuru na nitaendelea kufanya hivyo. Mimi hainisumbui, kikubwa wateja wanakuja, brand inakuwa, na wewe mwenyewe SOFTENA unaiona sasa hivi ni ya kimataifa, mambo mpaka Marekani mizigo iko. Tumepata wakala Marekani anachukua mzigo mkubwa sana. Kwa mimi nashukuru, tunalipa kodi, serikali yetu inatutambua, tunasapotiwa, yani serikali imetusapoti kwa hali kubwa sana. Kwa hiyo mimi naona nitaendelea hivi hivi, wa kutoka povu watoke, wa kusema anajiuza aseme, atafute kijiwe ninachojiuziaje aninunue kama rahisi, na ikitokea nimebainika najiuza, mimi niko radhi sijui nitoe ahadi gani kwa yule ambaye atabainisha kwamba mimi nimewahi nimenunuliwa hata kwa mara moja maishani.
Mimi nimenunua.
Akitokea mtu ambaye amewahi kubahatika kuninunua au akathibitisha hilo, mimi niko radhi kutoa chochote. Yaani mali yangu yote mimi nitampa, na chochote atakachotaka nitampa atakayethibitisha kwamba niliwahi kujiuza japo kwa mara moja. Naam.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.